Ndiyo, madini yetu, haki zetu. Katika nchi kubwa ya Kongo, chini ya milima mikubwa na mabonde ya kijani kibichi, kuna hazina zisizo na kifani. Hapa udongo umejaa dhahabu, shaba, koba na almasi. Madini haya ni utajiri ambao dunia inautamani, lakini kwa watu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni maumivu, ni mzigo wa maumivu. Madini haya yangeweza kuwa msingi wa ustawi mkubwa, kutengeneza ajira na kutoa mustakabali bora kwa vizazi vijavyo. Lakini badala yake, madini haya yamekuwa chanzo cha machafuko. Vikundi vya waasi vikitumia utajiri huu vimeweza kueneza hofu na ghasia, wakitesa raia wema na kusababisha uhamaji mkubwa wa watu. Wakazi wa Kongo wanalilia amani na ajira, lakini wanakutana na mtego wa ukosefu wa haki. Madini yanazidi kuvunwa, lakini faida inakwenda kwa wachache. Watu wa Kongo wanashuhudia utajiri wao ukipotea kwenye mikono ya wafanyabiashara na waasi, huku wakiwa wamesahaulika. Shirika la haki za binadamu Amnesty International limekuwa mstari wa mbele kutetea haki za binadamu nchini Kongo. Wamezungumza kuhusu ukiukaji wa haki, mateso na udhalilishaji unaofanywa kwa raia wa kawaida. Lakini licha ya juhudi hizi, hali bado ni ngumu. Haki za binadamu zimekuwa kipaumbele, lakini watu wanazidi kuishi kwenye hofu. Unajua, ni wazi kwamba watu hawa wanaoishi huko DRC ndio wanapaswa kunufaika na utajiri huu wa ajabu, ambapo umekuwa ukizalisha ustawi kwa makampuni ya Kichina, makampuni ya Uingereza na makampuni ya Marekani.
People living there should be benefiting from this which is generating prosperity for Chinese companies, companies, American companies, but they're suffering. They're not the ones benefiting from this. This particularly came home in some parts of the city where homes have been demolished to make way for the expansion of industrial ventures.
Lakini bado wenyeji wanataabika, sio wao wanaonufaika na hili.
It comes home in the parts of the city where people are digging down into the basements of houses or into the ground to access cobalt and copper.
Hii hasa ilikuja nyumbani katika baadhi ya maeneo ya jiji ambapo nyumba zilibomolewa ili kupisha upanuzi wa migodi ya viwanda.
It's extremely dysfunctional. Amnesty International had a program on corporate accountability and the role that companies and their role that companies around the world for about 15 years now.
Katika sehemu za jiji ambapo watu wanachimba chini kwenye basement ya nyumba au chini ya ardhi kupata cobalt au shaba, hii ni mbaya sana.
And we had done previous projects in the DRC looking at the mining industry, but primarily focused on the big industrial mines.
Amnesty International tumekuja na program juu ya uwajibikaji wa kampuni na jukumu ambalo makampuni hutekeleza katika ukiukwaji wa haki za binadamu duniani kote.
Doing reading about this, doing some basic research about this, revealed to me
Kwa takribani miaka 15 hadi sasa, tumefanikiwa kufanya miradi ya awali huko DRC kuangalia sekta mbalimbali za madini, lakini kimsingi tulilenga migodi mikubwa ya viwanda.
and obviously it's not a secret for anyone in the DRC, the artisanal mining scene, artisanal mining increasingly large, particularly when it came to cobalt. The diggers were risking their lives and their health to dig this ground.
Unajua, kusoma kuhusu hili na kufanya utafiti wa kimsingi kuhusu hili ulinifunulia wazi kujua sio siri kwa mtu yeyote DRC.
They were also not receiving very fair price, They were being exploited financially.
Lakini sekta ya uchimbaji madini ilikuwa inazidi kuwa kubwa, hasa ilipokuja swala la cobalt.
We found that 2007 or 8, also involved in this industry.
Wachimbaji walikuwa wakitahadharisha maisha yao na afya zao kuchimba hii chuma.
No family wants their children to their children. No child wants to be spending all day entering illegally into the compound
Pia walikuwa hawalipwi vizuri. Pengine ni wachache sana wanaopokea bei nzuri kwa kazi yao wanayonyonywa kifedha katika kiwanda hiki.
at risk of being robbed.
Hakuna familia inayotaka watoto wao wafanye kazi hapa.
No one wants to do that. They're doing that because they're forced by the circumstances.
Hakuna mtoto mwenye umri wa miaka 7 anayetaka kuwa anatumia siku nzima kuingia hapa.
Unajua, kuingia ndani ya kiwanja kinyume cha sheria na kutumia siku nzima kuokota mawe kutoka ardhini ni hatari ya kupigwa au kuibiwa. Lakini wanafanya hivyo kwa sababu mazingira yanawalazimisha kufanya hivyo. Tizama watoto hawa. Ndoto za kesho zimepunguzwa. Walipaswa kuwa kwenye nafasi za kuishi maisha bora, lakini wameshikwa na kitanzi cha ukosefu wa ajira, umasikini na migogoro inayosababishwa na madini haya. Wengine wanalia kwa sababu ya ukosefu wa elimu. Wengine wanalia kwa sababu familia zao zinapotea katika machafuko ya vita. Na wengine hawajui watakula nini, hata mavazi hawajui, hata afya yao itaendaje. Lakini kuna matumaini. Vijana wa Kongo wanapigania haki yao ya kuishi katika nchi inayojivunia utajiri wake, na sio vita. Wanapigania haki zao kwa nafasi ya ajira na haki ya kuwa na maisha bora. Sisi sote tunapojua utajiri wa Kongo, tusisahau ya kuwa utajiri huu unapaswa kutumika kwa watu wa Kongo. Watu wa Kongo wanahitaji amani, wanahitaji fursa, wanahitaji haki. Wakiwa na nguvu ya umoja, wanaweza kuleta mabadiliko. Lakini dunia inapaswa kujua kwamba hii ni nchi inayoweza kuwa tajiri zaidi ulimwenguni, ikiwa tu haki zitakuwa na nguvu. Kongo inaweza kuwa miongoni mwa nchi tajiri zaidi duniani, lakini itahitaji usawa, ushirikiano wa kimataifa na haki kwa watu wake. Madini yao, haki zao. Kongo jiji la matumaini. Tutahitaji kupigania kwa pamoja.